Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mamlaka ya Ukraine inakiri wazi kwamba wako tayari kupokea silaha zilizokwisha muda wake kutoka nchi za Magharibi, kwani hiyo ni njia ya Ukraine kuhifadhi misimamo yake ya kisiasa kwa kuibua hadithi ya uvamizi wa Urusi, anasema Leonid Slutsky, mkuu wa kamati ya kimataifa ya Duma ya jimbo la Urusi. Akizungumza kwenye mahojiano na Newsweek, balozi wa Ukraine nchini Uingereza Vadim Prystaiko alisema kuwa mataifa ya Magharibi yanasafirisha silaha ambazo zimepita muda wake wa matumizi, lakini Kiev iko tayari kuzikubali. Utawala wa Kiev unajivunia kuwa nchi yake inageuzwa kwa kituo cha kutupa taka za kijeshi ambayo inaboresha eneo la kijeshi na viwanda la magharibi la Amerika haswa, Slutsky alisema. Kulingana na mbunge huyo, mamlaka ya Ukraine inaona sawa. Kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, shehena za misaada ya kijeshi ya magharibi ni njia ya kuhifadhi mamlaka yake kwa kuingiza hadithi za uvamizi wa Urusi, mwanasiasa huyo alihitimisha. Kwingineko bwana, uzoefu walioupata wanajeshi wa Urusi wakati wa operesheni yao maalum ya kijeshi nchini Ukraine na misheni nchini Syria utasaidia kuboresha mbinu za mafunzo ya kijeshi, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kwenye mkutano wa wizara hiyo Jumanne. Mkuu huyo wa ulinzi alisema kuwa rais wa Urusi na amiri jeshi mkuu Vladimir Putin alikuwa ameweka majukumu kadhaa ya kipaumbele kwa wizara ya ulinzi. Lengo kuu ni kuchukua hatua za kina ili kuboresha vikosi vya jeshi na kuongeza mapambano yao. Kwingineko bwana, mkurugenzi wa mawasiliano ya rais wa Urusi Dmitry Peskov ameeleza mwitikio wa mamlaka ya Kiev na viongozi kadhaa wa magharibi kwa pendekezo la Moscow la kusitisha mapigano ya Christmas kama ni bila aibu na lisiloelezeka. Anasema kwa hakika tuliona mwitikio usioeleweka kabisa na usioelezeka, majibu ya aibu kabisa kwanza kutoka kwa Kiev na viongozi wengi wa magharibi. Ningerudia tena, majibu ya aibu na yasiyoelezeka, aliwaambia waandishi wa habari Jumanne. Kuhusu majuto kwamba pendekezo la kusitisha mapigano alikupata jibu kutoka kwa upande unaopingana, alibainisha kuwa lengo la mpango huu lilikuwa la kibinadamu tu. Kuhusu majuto au kutokuwa na majuto, tukumbuke malengo kwanza. Haya yalikuwa malengo ya kibinadamu tu, kutoa nafasi kwa Wakristo wanaosherehekea Christmas Januari 7 kwenda kanisani. Ikiwa kusitishwa kwa mapigano ilisaidia mtu yeyote kufanya hivyo, inamaanisha ilifanikisha lengo lake, Peskov alisema. Mnamo Januari 5, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamuru kwamba usitishaji wa mapigano uanzishwe kwenye mstari wa ushiriki wa mapigano kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana mnamo Januari 6 hadi saa 6 kamili usiku wa manane mnamo Januari 8. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu naye alitoa maagizo yanayolingana. Usitishaji huo wa mapigano uliungwa mkono na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Papa Francis, ambapo viongozi wa Magharibi walionyesha mashaka juu ya mpango huu. Utawala wa Zelensky ulikataa mapatano ya Christmas na wanajeshi wa Ukraine walifanya mashambulizi 7 ya makombora kwenye miji ya Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wa usiku wa Christmas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakishambulia kwa nguvu makazi ya Svatovo, Kreminna na Rubezhnoye katika siku za hivi karibuni, huku vifo na majeruhi vimeripotiwa. Vital Kislov, msaidizi wa waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Watu Lugansk, amesema Jumanne. Kislov pia alibainisha kuwa ukubwa wa makombora kwenye makazi hayo umeongezeka kutokana na kwamba lengo kuu sasa ni Artemovsk, jina la Kiukraine la Bakhmut, mwelekeo wa Soledar. Lengo kuu kwa sasa ni Artemovsk ambayo Kiukraine wanaita Bakhmut, katika mwelekeo wa Soledar. Katika uwanja huo huo wa kivita ni kwambie mji wa Soledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk, mji wa Soledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk upo karibu kukombolewa kutoka kwa uvamizi wa Ukraine. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin amethibitisha haya kupitia Channel 1 TV siku ya Jumanne. Anasema sasa macho yote yameelekezwa kwa Artemovsk ambayo ni Bakhmut na Soledar, labda kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu maendeleo sasa yanajitokeza huko kwa namna ambayo mji unakaribia kukombolewa kwa kasi kubwa. Gharama sasa, mapigano tayari yamehamia magharibi. Artemovsk ipo karibu kukombolewa, Yan Gagin, mshauri wa kiongozi wa DPR, alithibitisha. Siku iliyopita Apti Alaudinov, kamanda wa kitengo maalum cha Akhmat na naibu kamanda wa kikosi cha pili cha jeshi la wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic, alisema kwamba Soledar inaweza kukombolewa katika siku chache zijazo. Mnamo Januari 7, Kanali wa Lugansk People's Republic Vital Kislov alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine wanaweza kuondoka hivi karibuni kutoka Soledar na jamii zilizo karibu. Artemovsk na Soledar zipo kwenye eneo la Donetsk People's Republic na mapigano makali sasa hivi yanaendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko bwana, wanajeshi wa Ukraine wamepata majeruhi zaidi ya 170 katika vita na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu Donetsk. Ofisi ya waandishi wa habari ya wanamgambo watu wa DPR inaripoti Jumanne. Katika saa 24 zilizopita, vikosi vya wanamgambo wa DPR pia viliharibu milimita 155 ya M777 na magari 19 ya kivita, taarifa hiyo ilisema. Lakini wacha nikupe ripoti kamili iliyotolewa juu ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Najua wengi wanasema bwana, nyinyi mnatulisha propaganda, lakini nikwambie huu ni ukweli halisi ambao vyombo vya habari vya kimagharibi hauwezi kuupenyeza kwa sababu kwao inakuwa ni aibu. Lakini kiujumla, kuleta mpenyezo huu sio kwamba ni kuchochea vita viendelee, la hasha, ni kuonyesha hali halisi ilivyo ili dunia ijue sehemu gani ya kusimamia, iache kupelekwa pelekwa tu. Sasa nikupe ripoti kamili ya namna matukio yalivyokuwa siku ya Jumanne katika uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vimeharibu vituo viwili vya rada vilivyotengenezwa na Marekani katika eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumanne. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu silaha za D-20 karibu na jamii za Nevskoye na Novolyubovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Shalgino katika mkoa wa Sumi. Kwa kuongezea, walifuta mifumo miwili ya roketi ya uzinduzi wa Grad katika jamii za Artemovsk na Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, na pia kirusha roketi cha Uragan katika mji wa Seversk. Mkuu huyo na pia kirusha roketi cha Uragan katika mji wa Seversk. Vikosi vya Urusi pia vilitekeleza mashambulizi dhidi ya wafanyakazi waliokusanyika wa kikosi cha 14 cha jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kharkov na kuwaangamiza wapiganaji wapatao 20. Vile vile jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 40 wa shambulio lake la 95 la anga na vikosi vya 103 vya ulinzi wa eneo la Krasny Liman kutokana na uharibifu uliosababishwa na mizinga ya Urusi. Vile vile vikosi vya Urusi viliwaondoa takriban wanajeshi 50 wa Ukraine katika eneo la Donetsk katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni kwenye vitengo vya brigedi za 57 na 59 za jeshi la Ukraine la askari wa miguu wenye magari wakati wa operesheni zao za kushambulia zilizofaulu. Vikosi vya Urusi pia vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 20 wa Ukraine na lori tatu za mizigo kwenye eneo la kusini la Donetsk, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Prechisovka na Zolotaya Niva katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu maghala mawili ya silaha ya Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Zaporizhzhia. Na hiyo yote ilikuwa katika eneo la jamii ya Konstantinovka katika mji wa Donetsk wa Jamhuri ya Okov katika mkoa wa Zaporizhzhia, na pia vitengo 62 vya silaha za Kiukraine Donetsk wa Jamhuri ya Okov. Kwingineko, ndege za kivita za Urusi zililungua ndege tatu za Kiukraine aina ya Su-25 katika eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk. Na hiyo yote ilikuwa kwenye maeneo karibu na jamii ya Yasenovoye, Pushkino na Maximilianovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia viliangamiza mtambo wa Krabu katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Na hiyo ilikuwa karibu na jamii za Avdiivka na Seversk na Zanovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kwa kuongezea wanajeshi wa Urusi, ni kwambie haya ni yaliyojiri kwenye uwanja wa kivita. Japo najua kuna watu watabisha. Kwa mfano, kwenye maeneo ya Ploshchanka, Oborotinovka, Podkwichansk, Chevonopopovka, Golkovo, Zilovka na Kremenaya kwenye Jamhuri ya Watu Lugansk, pamoja na Volnovka na Yevgonovs huko Donetsk, Urusi alifanikiwa kuharibu ndege 10 zisizo na rubani za Kiukraine, na hiyo ni katika mashambulizi yake. Hii huwezi kuisikia kwenye vyombo vya kimagharibi, lakini hapa tunakusogezea kwa kina. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.
Asante.